Bange alikuwa na matabaku. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni jambo gani? Jambo gani?
Furaha kuwaona mkiwa mmefika hapa. Asante sana. Achilia makofi, achilia makofi na vigelegele.
Amen.
Asante. Lakini pia niombe washirika kadhaa wa kanisa hili ambao wanasali hapa wakiambatana na mtumishi wa Mungu Emmanuel. Popote pale walipo, naomba msimame mkimbie haraka haraka nyumba wa hii kanisa. Haleluya. Lakini pia Ima ni kijana wake. Kuna neno ambalo wanaweza kutamka kama baraka kabla ya kusimama Ima kuhudumu. Lakini kabla ya kusimama Ima kuhudumu mahali hapa, nilitamani sana watangulize baraka za tukio la uzinduzi. Kwamba mwenetu unasimama hapa kuimba sasa, tuisikie nyimbo yako, lakini sisi tunakutengenezea uwanja. Utakaposimama hapa itakuwa ni baraka tosha. Haleluya! Wameelewa? Mmeelewa eh? Kama wazazi na kanisa, natamani sasa mtoe baraka yenu, sio ya maneno. Jonjoro.
Mheshimiwa wachungaji na watu wote, kwa niaba ya Emmanuel Gordon, ninayo furaha kuwakaribisha katika siku ya ufalme wa Nyota Moja kwa kufika katika tamasha hili la changizo la kushuti video. Ndugu mgeni rasmi, huduma yangu ilianza mwaka 2017 nilipokuwa kwenye maombi. Mungu akasema na mimi kwa ajili ya kuwafikia watu wa mataifa kupitia huduma ya uimbaji na kuweza kunipa jina la ufalme wa Nyota Moja. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, nimefanikiwa kurekodi nyimbo 8 ambazo zilirekodiwa kwa awamu 3. Awamu ya kwanza mtumishi wa Mungu aliguswa na kuweza kunipa fedha ya nyimbo 3. Awamu ya pili producer naye akanisapoti kwa nyimbo 3, 2 niliweza kugharamikia mwenyewe. Ndugu mgeni rasmi, nimefanikiwa kuimba kwenye mikutano, matamasha pamoja na mikesha mbalimbali, hata kwenye makanisa niliyopewa mwaliko niliweza kumtumikia Mungu kwa uimbaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika uimbaji wangu nimekumbana na changamoto ya uhaba wa fedha ya kushuti video. Lengo la uimbaji wangu ni kutangaza Injili kwa mataifa na dunia nzima. Kutokana na changamoto ya kifedha, nimeshindwa kufikia lengo la huduma hii. Lengo la tamasha hili. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuandaa tamasha hili la changizo ili kuniwezesha kupata fedha ya kushuti video takriban milioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya mahali pa kushutia video, usafiri pamoja na sare. Ndugu mgeni rasmi, natumaini kwa kupitia wewe na watu wote walioko hapa nitatatuliwa changamoto yangu inayonikabili. Risala hii imeandaliwa na Emmanuel Gordon na kusomwa na Elizabeth Raphael Pela.
Achilia makofi na vigelegele. Ehe. Asante. Naomba Samani Studio, naomba usiondoke. Sisi ndo tumekuja kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mvua jua, tumekuja kushirikiana naye. Amen. Mimi ninaweza kuwahi nikiacha maiki. Umeelewa eh? Basi kwa heshima nitamrudishia maiki mtumishi wa Mungu, mchungaji ndio atakayemkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shughuli nzima ya tamasha hili. Tunaye mgeni rasmi. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwakaribisha watu wote katika tamasha hili na pia kumkaribisha ndugu mgeni rasmi ambaye tayari anakwenda kuweza kuzindua tamasha letu kwa kile ambacho Mungu atamsaidia na kumwezesha kulingana na risala ambayo tayari iko mikononi mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mgeni rasmi naye pia aweze kuzungumza. Karibu.
Au Mama Brian, naabudu FPCT Kibada kwa mchungaji Barabara. Lakini hapa ni jirani. Kwa hiyo hapa mimi ni nyumbani.
Hongereni kwa sababu hatukujua makusudio na bajeti nzima, mchungaji na kanisa. Kidogo tulichokiandaa kwa ajili ya leo tunaomba mkipokee. Tumetoa kwa moyo mkunjufu, lakini kwa sababu nimesikia risala pia.
Mama, kuna haja kwa hesabu? Kwa sababu hatuuziani vitu.
Napenda kumshukuru mgeni rasmi. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tupige makofi kwa ajili yake, kwa sababu jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Amen. Pale ambapo amefanya, kwa kweli tunamshukuru Mungu, lakini bado pia ametuwekea ahadi kwamba kwa sababu yeye ni jirani, bado ana nafasi ya kumsikiza Roho Mtakatifu kile ambacho atamsemesha na atafanya zaidi na zaidi. Mimi niseme kwamba Mungu akubariki sana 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 sana, popote uendapo, kazi zako Mungu azibariki sana. Amen.
Na kwa sasa tunaenda kuzinduliwa. Sijajua kama una flash yoyote ulio nayo, hata kama ikishikwa mkono afu akaomba unaiachilia. Amen. Kama kuna flash naomba ikimbizwe haraka haraka hapa, alafu akamate mgeni rasmi pamoja na mchungaji watamke neno la uzinduzi. Amen. Kakamata tu kwa pamoja, jinsi tu ilivyo, kamata tu kwa pamoja, alafu muweze kutamka neno.
Ya tunaizindua hii flash kwa kuiombea. Tunajua kwamba neema ya Bwana ikaambatane na flash kila mara ambapo itakaposika nyimbo hizi, basi nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana ukapata kushuka. Tuombe. Mungu wa uzima, mfalme, kwako yote yanawezekana. Asante kwa ajili ya flash mfalme, mikononi mwako Mungu tunaikabidhi. Baba, tunaomba uwezo na nguvu zako na mamlaka yako vishuke, na nyimbo hizi tunazipaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, zikaende kugusa mioyo na nafsi, roho za watu zika.
Kama ni zile za mfalme Herode, alikuwa na matabaka ya kila namna, alikuwa na wanywa gongo, alikuwa na wavuta bange, alikuwa na matabaka ya kila namna, alikuwa na majambazi yakiiba mali za watu, alikuwa na uhalifu wa kila namna, alikuwa na wachungaji wakichunga makundi yao, alikuwa na mamajusi wakisoma za watu.
Pangilia Yesu kwa makofi na vigelegele jamani. Tuanze
Nyakati hizo akazaliwa Yesu, na nyota yake yaonekana mashariki. Nyakati hizo akazaliwa Yesu, na nyota yake yaonekana mashariki.